Charles anasema hivi, msiwahi kubali seller a process title deed. Buyer ama mwenye kununua shamba, process your title deed yako for the sake of peace. My name is Njogu, a land surveyor. Pia I have the same opinion. Wewe mwenye kununua shamba, the land buyer, unaponunua ensure ukinunua shamba the process ya land transfer jifanyie we mwenyewe. Sasa land transfer, what do you need? So kama shamba mmekubaliana na mwenyewe anakuzia 300,000. So 300,000, ensure the first thing ushafanya land search, usha confirm that title deed ni ya mwenyewe, usha confirm ID iko salama, ushachukua surveyor wako akafika kwa ground aka confirm the four corner beacons na geographical coordinates, surveyor asha confirm the paperwork and the ground ziko salama, ameconfirm acreage, ameconfirm dimension. Sasa tuko process ya land transfer. So sasa land transfer unafaa kufanya hivi. So sales agreement unaenda kwa wakili. Surveyor hawezi fanya sales agreement, hana hiyo idhini. Lakini land subdivision hiyo inafanyiwa na surveyor. Hata ukilipa surveyor wakili wako, ujue yeye pia atalipa surveyor afanye hivyo. So umelipa watu wawili. So go direct to your surveyor for land subdivision. Sasa tuko land transfer. Land transfer, the thing unafaa kufanya, kama mmekubaliana 300,000 na Mungu amekubariki pesa yote una buy cash. Enda pale kwa bank, fanya kitu inaitwa bankers check. Bankers check una charge only 115,000. 115 shillings. Hii 115 shillings bankers check ni ya digital way ya kubeba cash. So usilipe shamba na cash. So lipa na the digital way ya bank ya kulipa cash. So that kikiumana ama kikikulamba utakuwa na evidence ya third party ana confirm that ulilipa that amount. Sasa pale ile bankers check si ile check mzee yenye inakangia kawianga ati 72 hours ku process. Bankers check ukipatia mwenyewe immediately aende eke kwa bank, kwa cashier akiweka hivi do ina reflect in his account. So sasa hiyo ile bankers check na yeye mwenyewe anafaa kukupea hizi vitu tano. Akuwe ashaenda kwa Land Control Board akachukua consent, idhini ya land transfer. Na idhini ya land transfer mwenyewe ni yeye anaulizianga kwa sababu shamba bado ni yake. Wewe mwenye kununua sheria haijakujua. Sasa consent ama idhini kutoka Land Control Board. The second thing, akupe original title deed. So alikuwa 10 acres, mlishafanya subdivision kwa surveyor wako, sasa umepewa title deed ambaye bado inasoma jina yake na wewe ulikuwa unanunua 50 by 100. Sasa akikupatia that original title deed, isikuwe unanunua 50 by 100 na umepewa title deed ya 10 acres. Ujue sasa hapo hapo umechezwa na lazima ufanye land subdivision. Na gharama ya land subdivision inafanywa na mwenye shamba. Na we said there is an amicable way. Kama hana pesa, unaenda kwa wakili, mna draft sales agreement, hujamwekea pesa, analipa surveyor, surveyor anafanya land subdivision. Wakati atatoa title deed mbili, title deed moja ipelekwe kwa mwenyewe, abaki na ile shamba 10 acres minus 50 by 100, 50 by 100 unapewa, na hutapewa hiyo title deed kabla umwekee pesa zote. Sasa after that tumesema documentation ni wakati unapeana the 300 bankers check ya 300K ukiekelea before wakili, but ukimwekea hivyo yeye requirement yake anafaa kupatia nini? Consent ya Land Control Board ya land transfer, akupe original title deed inasema 50 by 100, na hiyo ndio amekupea under jina yake. Amekupa, akupe KRA pin yake the landowner, akupe ID card yake the landowner, alafu akupatie 4 passports. After hivyo assign document ya land transfer ambayo ni land registration form, I think number 33, I'll confirm that. Sasa after amejaza hizo hizo ana sign before wakili, yeye anaenda kabisa. Sasa hizo documentation zako unachukua, unaenda kwa surveyor wako anakufanyia land transfer. Pia wakili anaweza fanya land transfer. Wakili chenye hawezi fanya land subdivision. Land subdivision ukilipa wakili wako, ujue umelipa wakili wako, na wakili atatafuta surveyor ili aweze kufanya. So that is it, that is it, the due process. Na my comment is the same venye Charles amesema kwa comment section. Msiwahi kubali seller a process title deed yako, the buyer process your title deed yako for the sake of peace. With that, ujue ukipea the landowner akuprocessie title deed ama akutransferie.
The process ya kutransfer lazima ugharamike, na sasa kuna mtu mwingine, kuna third party ambaye ni mwenyewe, na hapo kuna conflict of interest juu ushapeana pesa zako na mwenye umepea pesa zako ni yeye bado unategemea akutransferie. So that is why utashinda ukizungushwa ukizungushwa na the most title deed kukwama. Tulisema title deed inatoka with maximum 45 days. That's the duration title deed inatoka. The reason title deed inakawianga ni hiyo process. Unakuta ushalipa mwenyewe pesa, asha settle subdivision na sasa unamlipa tena akufanyia transfer. Mlipe subdivision mfanye, after subdivision transfer jifanyie. So hapa ni Njogu Surveyors Office, civic education muhimu, wadau, thank you.